Mtazamaji, hujambo kwa mara nyingine tena, asante kwa nami kutokea sehemu hiyo ya ambayo imeweza kutamatika. Karibu katika sehemu ya tatu na ya mwisho, bila shaka kundadhi, sehemu ya gumzo la siku. Karibu niseme bila saka kama ndugu zetu kutokea kule katika ziwa Victoria. Mie ni Dalmus Sakali. Katika sehemu hii ya tatu na ya mwisho tunazungumzia masuala mbalimbali, japo kwa muda sasa tumekuwa tukiwaangazia vinara wetu ama viongozi kutoka eneo hili la magharibi. Mengi yamezungumzwa, si umoja wa eneo, si umoja wa viongozi kutoka eneo, si muungano wa vyama mbalimbali kutoka eneo. Awali tulimwangazia kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi katika kikao ambacho nilikuwa na mwanasiasa kutokea Busia Ken Wafubwa pamoja na mwenzetu hapa Alex Odongo. Kisha baadaye tukamwangazia seneta wa Bungoma vile vile Mheshimiwa Moses Wetangula, kinara wa chama cha Ford Kenya, na vile vile nafasi walizonazo, mustakabali ulivyo kule mbele kuonekana vipi kwao. Kuna kiongozi mwingine kutoka eneo hili Ken Lusaka. Ken Lusaka alihudumu kama katibu pale awali, baadaye akaja akawania ugavana katika kaunti ya Bungoma mwaka huo 2013 na akapata fursa ya kuhudumu kama gavana wa kwanza. Hilo litasalia katika historia, gavana wa kwanza kaunti ya Bungoma. Baada ya muda huo akawania tena kukitetea kiti hicho, japo akakipoteza kwa Wycliffe Wafula Wangamati. Baada ya kukipoteza kiti hicho, wengi wakawa wanazungumzia labda ndoto yake huenda ikawa ndivyo hivyo, ilikuwa inaonekana kufifia, lakini akapata fursa sasa kuweza kuhudumu katika nafasi ambayo huenda ni kubwa kuliko ile ya gavana. Nazungumzia spika wa bunge la seneti hapa nchini Kenya. Na labda tutaanzia pale pale mabingwa. Kumbuka bingwa upande ule wa mwisho ni Elphas Mandela, mwanasiasa tokea Mumias. Tumekuwa naye katika kipindi hiki mara mbili mapema ama awali, mara mbili tatu hivi kama sijakosea.
Mara tatu nne.
Karibu sana Elphas Mandela.
Asante.
Ya siku nyingi,
Ni salama, nashukuru Mungu amenihifadhi.
karibu sana, asante.
Naam.
Katikati na bwana Wanambisi Chrisantus, si mgeni sana katika kipindi hiki, aliwania kiti cha wadi ya Chesikaki katika uchaguzi mkuu uliopita. Na bado ni mwanasiasa na vile vile ana usemi mkubwa katika jamii. Kwa hivyo hatuangazii sana kiti hicho, lakini tunazungumzia suala hili la Ken Lusaka. Karibu sana bwana Wanambisi.
Asante Dalmus.
Aha, hali vipi?
Sio mbaya, tuko salama, Mungu ametuhifadhi, tuko wazima, jamii iko salama, hata sisi tuko salama. Jana tumenyesha mvua, tumebarikiwa.
Asante.
Baraka.
Aha.
Yeah.
Labda tuanzie pale pale bwana Wanambisi, kuanguka kwa Ken Lusaka katika uchaguzi mkuu uliopita ilikuwa baraka?
Mm. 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 Kwa wengine ni baraka na kwa wengine ni kilio. Kwa sababu Ken Lusaka by the way, Ken Lusaka alipita kura kabla hajapigiwa kura. Wale wengi ambao wanajua siasa zake alipokuwa katibu mkuu katika idara ilikuwa ya livestock, PS livestock.
Naam.
Ya mjamaa alifanya kazi nzuri na jina lake likakuwa ground na akakuja akakuwa ground na watu walifurahia. Hata mimi by then I was in Naivasha, but I was declaring Lusaka as my governor kabla hajaanza kukampeni. Na alikuwa na usemi na ushawishi mkubwa sana, na alipoingia katika kiti cha ugavana, every leader, kila kiongozi anapoingia katika uongozi anaingia na maono mazuri, anaingia na mipangilio mizuri kwa sababu ya wananchi. Na Lusaka aliingia kwa sababu alikuwa na maono ya wananchi na alipewa support ambayo ni nzuri sana. And what happened ni kwamba wale watu ambao sasa walienda wakamzingira. Unajua wale ambao wanazingira mtu hao ndio wanaharibu mtu, lakini mtu mwenyewe ana shida katika uongozi wake. So nafikiri the problem ni kwamba wakati alipewa watu ambao wakamzingira, pengine wengi walimisadvise, wengine wakapokea vitu kutoka kwake for personal gain, not for the community or neither for the common mwananchi. Nafikiri akaanza kulose ground. Hiyo ndio nafikiri ilichangia kuanguka kwake kama gavana wa jimbo la Bungoma. Yeah.
Swali hilo hilo kwake bwana Wanambisi, japo amelikwepa kidogo. Baada ya kupoteza kiti hicho cha ugavana, amezungumzia waliomzunguka, bila shaka waliweza kuathiri yeye kupoteza kiti hicho, na huenda isiwe kwamba alikuwa ni gavana mbaya.
Naam. Mm. Mm.
Gavana baadaye alionekana kwamba kapoteza kiti, ikawa kwamba mwisho wa siku atakwenda wapi, itakuwa vipi, lakini akapata nafasi kudumu kama spika wa seneti. Hilo huenda lisifanyike sana na huenda tusilione sana kwingine.
Unahisi kwamba kuanguka kwake kuchaguliwa gavana sasa hivi akiangalia nyuma anafurahi alianguka zaidi angepita labda kutokana na nafasi ambayo baadaye aliweza kuipata?
Naam, asante. Lakini mwanzo nataka nianze kwa kusema huwezi sema kwamba kiongozi ni mzuri lakini wanaomzingira ndio wabaya. Unajua kama wewe ni kiongozi lazima una ile hekima, na kama watu wanakuelekeza usikotaka kwenda, bila shaka utakataa. Kwa hivyo mara nyingi hiyo imekuwa ni excuse ya wale viongozi ambao wako mamlakani, wasipo deliver au wasipofanya kazi vizuri, unapata kwamba wale ambao wanaunga mkono wanaanza kusingizia kwamba huyu kiongozi ni mzuri lakini wale ambao wanamzingira ndio wabaya. Mimi nataka niseme kwamba hiyo ni excuse. Lakini nikirudia swali ambalo umeniuliza, naweza sema ya kwamba huyo gavana wa kale alikuwa na bahati kwa sababu alikuwa anaunga mkono serikali ya Jubilee. Na mimi nataka niseme ya kwamba Jubilee kwa muda kidogo ambao nimeijua ni ile serikali ambayo inajua kurudisha mkono kwa wale ambao wanawapigia debe kila mahali. Hata ukija pengine Kakamega County, kuna huyo mwenzetu Rashid ambaye kidogo alikuwa anawania kiti cha ubunge cha Mumias Magharibi akakikosa, lakini wakarudisha mkono kwa kumpatia uwaziri. Vivyo hivyo basi naweza sema kwamba hayo pia ndio ambayo yalitendeka hapa Bungoma County, ya kwamba Gavana Lusaka alikuwa amejitolea kuonesha kwamba ajenda ya Jubilee inatendeka katika eneo hili la Bungoma. Na hivyo basi hata alipopoteza kiti hicho, Jubilee ikaona kwamba haiwezi kamwacha mikono mitupu. Kwa hivyo wakampea at least mahali ambako anaweza akatulia akizidi kuangalia mazingira. Lakini sitaki niseme ya kwamba hiyo kwa ukamilifu ni baraka kwake, kwa sababu utaelewa ya kwamba japokuwa ndio ni spika kule kwenye bunge la Seneti, lakini ukilinganisha na mamlaka ya ugavana kidogo mie naona kwamba ugavana uko juu ukilinganisha zile rasilimali ambazo kwamba ziko chini yako kama gavana. Naam.
Kwa hivyo nafasi hii ya kuwa spika wa seneti ni nafasi ambayo labda itaweza kumsongesha hatua nyingine, ama ni nafasi ambayo tunaweza tukasema it's the highest position labda anaweza akashikilia Ken Lusaka?
Kauli yangu kila mara imekuwa kwamba kwa siasa chochote chaweza kutendeka. Nothing is permanent, nothing is static. Kila kitu huwa kinabadilika kila uchao. Kwa hivyo inalingana tu atatumiaje hiyo nafasi ambayo amepewa kama seneti. Akitumia nafasi hiyo tuseme kwa faida ya yule mwananchi wa kawaida, pengine eneo la Bungoma, mwananchi wa Bungoma aona kwamba kuna kitu ambacho kimenijia mimi kwa sababu ya spika wa seneti, basi atakuwa amejikomoa na kujiokoa kisiasa. Lakini pia akienda kule na asifanye chochote, ama kama ako kule na mwananchi wa chini asimfeel. Wajua siasa ni kule kuunganishwa na mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo kama huyu mwananchi hatamfeel, basi waweza sema kuwa hiyo ndio nafasi ya juu kabisa, na pengine azidi kungojea appointments. Lakini siasa za pengine za elective zinaweza kuwa zimempiga chenga.
Bwana Wanambisi, swali lilo hilo, unahisi kwamba labda nafasi ya juu zaidi huenda ikawa ndio hii anayo sasa hivi Ken Lusaka, ama labda huenda tukaona Ken Lusaka? Nauliza swali hili kwa sababu pana mapendekezo ya mgombea mwenza nimeyasikia huku na kule na kadhalika.
Yeah. Ndugu yangu Sakali, vile mwenzangu amesema, Mheshimiwa Ken Lusaka amekuwa kiongozi na akianza vizuri, alitumia nafasi yenye alikuwa naye kama PS, akaitumia vizuri, akapata kuwa CEO wa county. Unajua yeye kuwa CEO wa county si atalitoka tu kuwa DC na akaingia upande wake kwa alikuwa DC, hapana. Yeye alipata nafasi hii kwa sababu alikuwa PS na alikuwa na hekima nzuri na akaitumia vizuri nafasi yake. Nakumbuka wakati alienda, wakati huyo mtoto alikuwa sio ananyonya ng'ombe na ikamweka platform ya kwamba ni mtu wa kusaidia. So alitumia nafasi ile ya kuwa PS na akapata kuwa CEO wa county bila kung'ang'ana sana. Unaona? Na nafasi hii ambayo baada ya kuanguka na akaweza kuchaguliwa kuwa speaker wa Senate. Kwangu kisiasa naona ya kwamba haitampatia mileage kubwa sana. Kwa sababu niseme hivyo, unajua from being a CEO and the resources you have been commanding and the human resource you have been commanding ilikuwa inampatia upper hand. Unajua it's better from the governor, you can have a greater projection in politics than from a senator speaker. Unajua well, being a senator speaker, one thing ni kwamba unajua in fact masuala ya kisiasa lazima uavoid, because ukiwa hapo kwa Senate you are like a leader of all Groups in that Senate, isn't it? Kuna watu ambao wako nominated, kuna mirengo mbalimbali. Kwa hivyo huwezi egemea mrengo mmoja na upeane nguvu zako zote upande ule. So unaona? Kwa hivyo hiyo ina limit position yake ya kuclimb. But if ataitumia kihekima, ndugu yangu amesema, na apeane support kwa mtu ama kwa serikali sahihi kama ya Jubilee, aipatie support ya kutosha, wamuone kwamba ako very relevant. Na unajua lazima akuwe relevant kwa national level. So unaona? So now what about the county level or what about the regional level like Western now? Watu wa magharibi watamfeel aje ndio pengine apewe kuwa second in command. Haya, so unaona? Alafu lazima a maintain ile national status always. As a speaker, ukienda Mombasa you are a speaker of Senate. Ukienda Wajir, ukienda Mandera, ukienda Busia. Sasa unaona ya kwamba most of the time lazima ang'ang'ane ku maintain national status. Sasa utaona hapa chini wale ambao wanampatia backup nao utaona ya kwamba watakuwa na ile moyo na yesa because they don't feel him. Unajua politics, ndugu yangu amesema politics is all about how you are being felt on the ground. Mtu ambaye atafeel kwa ground huyo sasa ndio utaona watu wanamng'ang'ania sana kwenda. And that's why you see kuna vita vingi sana na wanasiasa wa magharibi. Unaona wanagongana na Eugene Wamalwa. Unaona unajikuta wanagongana na mwingine hapa Wetangula wanagongana na mwingine. Yaani imeanza kuwa ni vita. Sasa hawajui kama anataka kuja kuwa naibu wa rais ama anataka kurudi kuwa governor ama anataka maintain kuwa speaker wa Senate. So unajua mwenyewe amekuwa divided.
Aha.
Yeah.
Swali nimefurahi alivyolielezea swala hilo kwamba amepoteza touch ya ground. Japo awali palikuwepo malalamishi kutoka kwa gavana wa sasa na wale ambao labda wanamzunguka kwamba spika wa seneti Ken Lusaka alikuwa anahitilafiana na shughuli za kaunti, uongozi wa kaunti na labda kutumia mbinu ambazo zilitaka kumlemaza gavana Wangamati au aonekana ni kana kwamba hana lolote analolifanya. Na tumemwona katika eneo, si hafla za mazishi hapa na pale, si mikutano ya hapa na pale katika kaunti hii ya Bungoma. Kiti hiki cha uspika wa seneti kimempotezea touch ya ground Ken Lusaka.
Ya, ni lazima kimempotezea touch ile ya ground, kwa sababu yeye ni spika wa seneti Kenya nzima, sio pengine tuseme eneo la Bungoma peke yake. Hivyo pia akianza kuegemea upande mmoja, tuseme kila wakati anakuja hapa Bungoma County, kutakuwa na maswali mengi. Na hivyo basi gavana Wangamati akipata tatizo katika tuseme utawala wake, atakuwa anamnyoshea yeye kidole, ushaona? Kwa sababu huko kuja kwake kila wakati Bungoma kutakuwa kuna raise those questions.
Naam.
Kwa hivyo yeye pengine ingebidi atembee Kenya yote, kama ni kutembea, atembee Kenya yote, ambayo kidogo kwangu naona ni vigumu kabisa.
Tuzungumzie personality ya Ken Lusaka. Ukilinganisha labda na wanasiasa, linganisha kwa mfano na seneta wa Bungoma Moses Masika Wetangula. Katika uchambuzi wetu wa kila mwanasiasa tumekuwa tukiliangazia hili. Personality ya Ken Lusaka ni personality ambayo itaweza kumpandisha up the ladder zaidi na zaidi, ama kidogo ana personality ambayo akisonga juu inamvuta nyuma, na labda personality hiyo ni ipi? Nianze nawe Bwana Mandela.
Naam, personality ya Lusaka yule ambaye mimi namjua sio mtu wa kwa in that combative kind of politics. Sio ile siasa zile za kuvalia tuseme njuga moja kwa moja. Ni zile siasa za upole kidogo. Na siasa kama hizo ukilinganisha pengine na eneo hili la Bungoma ambapo kuna wale wanasiasa wengine wa kusisimka, kidogo haya mawimbi yanaweza kuwa ni magumu sana kwake. Ushaona? Yeye ni mtu yule ambaye amezoea isa a technocrat. Kwa hivyo zile siasa za moja kwa moja kidogo zinakuwa ni shida. Kwa hivyo mtu kama huyo kupanda kwake kunategemea na utendakazi, lakini siasa zile za zingine zile haziwezi kumfikisha mahali. Utendakazi peke yake ndio unaweza ukamuokoa. Naam.
Nitakuwa narejea kwako, niambie mojawapo ya sifa nzuri ambayo unahisi kwamba anayo Ken Lusaka ambayo labda viongozi wengine vile vile wanakuwa na wakati mgumu kuweza kukumbana naye.
Naam.
Tumezungumzia sifa ambayo labda ni hasi kidogo kwamba hana domo domo nyingi, labda vita vingi vya kisiasa.
Naam.
Lakini Bwana Wanambisi, siasa hizi zake Ken Lusaka zilimpatia ugavana katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013. The same personality, the same cool guy, mtu ambaye labda huenda asipande jukwani, awe Boni Khalwale ama awe Moses Wetangula, ruke ruke sana vile, lakini zilimpatia ugavana.
Yeah. Yeah.
Unazungumziaje siasa hizo za utulivu ukilinganisha na labda siasa zile nyingine za makeke makeke?
Yeah, ukweli kabisa ndugu yangu Dalmus, Ken Lusaka mimi namjua. Yeye aliclimb ladder because of performance.
Performance from the level of DC na akakuja kama PS. So unaona kwamba yeye kupewa ugavana, watu hawakuangalia his political wing, waliangalia his administrative wing. So Lusaka kuchukua nafasi ya kuwa governor Bungoma, waliona is a good administrator. Hawakumuona kama a good politician because hajakuwa in the political field. Yeye alikuja kama administrator, na kwa sababu aliona kuna resources za county, za devolution, alikuwa anahitaji mtu ambaye anaweza administer, isn't it? Anaweza peana that type of leadership. Na wakaangalia yeye tajriba yake kutoka katika level ya kuserve kama DC na kuja mpaka PS. Kwa hivyo wakaangalia ni mtu ambaye ako na ule ustadi na yawezekana akiingia katika maeneo ya Bungoma watu wakamuona atakuja kulinda rasilimali vizuri. So ukiona ya kwamba yeye kupewa nafasi ya kuwa governor hakupewa kwa sababu ni mwanasiasa, yeye alipewa kama an administrator. Alipewa kama administrator na alipofika hapa yenyewe alifanya, unajua kuset structures za county ambazo hazijakuwa, they are not in existence, my friend, you just need an administrator. Na aliweka vizuri na hizo structure ndio hakusimaliza zote, ama zingine pengine alipeana watu, kwa sababu alikuja akapata wanasiasa wakachukua nafasi za administration. Sasa wakati mwingine pengine wasema wakachanganya ya ile muundo msingi wake wa kisiasa. So ndio unaona kwamba wakati tumekuja in the last regime, wakati wa campaign, Ken Lusaka alikuwa na ile hamu na kuona ya kwamba is just going back, na hata unakumbuka hiyo nini zake alikuwa anasema ya kwamba Lusaka bila shaka, you see, as a soft spoken, how do I put it, yani kujitangaza katika njia ambayo ni ya wazi, Lusaka bila shaka as an administrator. But you see, mtu kama Wangamati amekuja kama mwanasiasa. Amekuja kama mwanasiasa na kusema vindu vichenjanga, na unachaka kuna kitu wewe unasema Lusaka bila shaka yeye amekuja vindu vichenjanga, and people are always for change. All human beings, they want change, and change is good as rest. So issue ni kwamba Mheshimiwa Ken Lusaka ako na ile administrative ability ako nayo, na that's why kwa Senate speaker anaifanya vizuri sana as an administrator. But angekuwa politician still, hata kwa Senate angekuwa na shida because angepata vigogo wa kisiasa wako huko. So because alipoenda mahali pale, most and majority of them in the Senate, most of them are lawyers and others are politicians. So yeye akakuwa administrator. That's why kuna ule uwiano na mwingiliano mzuri katika Senate.
Strength moja ya Ken Lusaka, Bwana Mandela.
Nadhani nitakuwa najirudia maanake mwenzangu ashazungumzia. Lakini ujue pia ile nguvu za mtu wakati mwingine pia inaweza kuwa ni udhaifu wake. Ile mbinu ambayo unatumia kufika mahali, mbinu hiyo hiyo pia inaweza ikakurudisha chini. Kwa hivyo ni kweli yeye ni administrator mzuri ambaye anatazamiwa atende kazi kwa uzuri. Lakini sasa tena hiyo expectation ya kwamba this is an administrator is the same thing that pia ilifanya katika uchaguzi uliopita akashindwa. Manake wananchi walikuwa wanadhania kwamba huyu ni administrator, ni mtawala mzuri ndio, lakini sasa baada ya kumjaribu kwa miaka 5 wakagundua kwamba ala, kumbe kuna jambo fulani ambalo tulikuwa hatujaliona. Naam.
Na labda tuzungumzie Ken Lusaka na viongozi wengine katika eneo.
Naam.
Nafasi yake Ken Lusaka iko vipi? Yawezekana sasa hivi ikatokea labda mwaniaji wa urais ambaye anataka kutafuta mgombea mwenza na achungulie katika eneo la magharibi, yawezekana akamwona Ken Lusaka ama kidogo ako chini sana in the pecking order ukilinganisha na wale viongozi wengine kutoka eneo hili. Nianze na Bwana Wanambisi.
Ken Lusaka kwa nafasi yako kama Senate Speaker, wakiangalia wakihesabu wale viongozi ambao wanaweza chukua second in command, is among them, is among those people kama watachukua katika Western, kwa sababu unaweza weka tu kana, unajua itategemea yule mwanataka urais ni mtu wa aina gani. Unajua akiwa politician na anataka second commander akuwa administrator, automatically Ken Lusaka will get the carry the day, isn't it? Lakini yule the first in command akiwa administrator, unajua anahitaji politician. Are you getting me? The way unaona tu saa hii, unajua William Ruto is a politician. And ukiangalia Uhuru Kenyatta is an administrator, unaona? So the first commander and second commander, it matter a lot. So ukiangalia vizuri mrengo mwenye ako, wewe mrengo mwenye ameegemea. Kwa mfano kama ameegemea mrengo wa William Ruto, automatically atakuwa the better option, isn't it? Atakuwa the better option. Na kama unahitaji mtu ambaye amebobea kisiasa katika maeneo ya magharibi, automatically they will relinquish him To another person. So unaona, kwa sababu kisiasa, politically, Ken Lusaka is not felt in the ground politically. Ya sio kama viongozi. Ni vile kuna wabunge ambao wako na ushawishi na usemi mkubwa wa kisiasa katika eneo la Bungoma kuliko Ken Lusaka. Yeye anajulikana kwa sababu ya his ability, ile ability nzuri ya pengine ya kukaa na watu na kukula na watu. I think that na most anatumia watu ku get the name. As an administrator, unajua administrator anatumianga watu kupata the name, lakini a politician mwenyewe anasimama na kutafuta jina kivyake. So yeah, I feel hiyo ndio inaweza kuwa in the future.
Maoni yako kuhusu lilo hilo, bila shaka huwezi ukakosa la kusema kuhusiana na hilo hilo, ukilinganisha na viongozi wengine katika eneo hili la magharibi
Naam, katika eneo la magharibi sioni kama Lusaka anaweza chaguliwa ama kuteuliwa kuwa running mate wa yeyote.
wa yeyote.
Mwanzo nataka niseme kwamba tatizo moja ama kosa moja ambalo walifanya ni kudissolve New Ford Kenya ambayo ilikuwa yeye ndiye alikuwa kiongozi wa chama hicho. Mie ningekuwa mshauri ningesema hiyo chama ingekuwa preserved so that hata kama ingekuwa ni kusupport Jubilee ingeenda tu na waunde memorandum na waisupport. Lakini hiyo kuidissolve, waona sasa vyo
Lakini hilo ingefanyika labda angekuwa spika wa seneti sasa hivi.
hapana, kwa sababu walikuwa tayari wamesha, ingekuwa support ingekuwa bado ni ile ile, wangekuwa bado wana support Jubilee, shaona. Na bado jinsi alivyokuwa akisupport Jubilee on the ground is the same way angeisupport akiwa hata katika New Ford Kenya. Na huko kuteuliwa kwake kama senator, speaker bado angeteuliwa tu, shaona. Lakini kama angekuwa na chama, hiyo ingemsaidia sana in bargaining. Usisahau kwamba hapa Kenya when you go to the political table, tunataka tuunde MOU, we look behind you, uko na watu wangapi ambao wanakufuata. Na hiyo ndio ilimponza Kalonzo mwaka wa 2013. Na hiyo hiyo tena ndio inaweza ikamponza tuseme Lusaka akisema kwamba anataka pengine kuwa running mate. Hana watu ambao wanamfuata nyuma yake. Na hiyo basi hakuna yeyote ambaye ni ukweli ako serious anataka upresident ambaye anaweza akamteua kama running mate. Naam.
Kuna baadhi ya wabunge na labda kidogo tu nakuja kwako. Kuna baadhi ya wabunge ambao wana usemi zaidi kumliko Ken Lusaka, Chambilecho bwana Wanambisi, ndivyo amesema.
Naam.
Ken Lusaka katika eneo kuna kivyovyote vile anaweza akajiribrand na labda akaweza kuwa na usemi wa kisiasa katika eneo, kwa sababu administrator si sana katika kiwango cha kitaifa, wengi watawatumia kwa administrator kwa sababu mtu anahitaji mtu ambaye atamsaidia kuweza kutraverse country mzima, kuweza kuandaa mikutano ya hadhara. Tuliona vile walivyokuwa wakifanya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, wanapitia huko wanapitia huko, mwisho wa siku wanakutania katika mkutano mmoja, mikutano mingi kabisa katika siku moja. Tuliweza kuona vile vile upande ule mwingine na kadhalika. Is there a way anaweza akajirebrand?
Kujibrand kwake ni lazima atafute a popular politician, yule ambaye anapendwa sana hapa katika eneo hili, na akubali kuwa mtu wake wa mkono kama inavyosemwa, akubali kuwa mtu samahani, akubali kuwa mtu wake wa mkono, akubali kutumika na mambo kama hayo. Hivyo anaweza akajibrand na akaja, kwa sababu apate uungwaji at least na wale watu wa grassroots level, akina MCA, wabunge na kadhalika.
Kuna halo nililotaka kuongezea labda bwana
Ya, nilikuwa nataka kuchangia mambo ndugu yangu amezungumzia. Mheshimiwa Lusaka, as I'm talking right now, unajua hana base. Base yake ilikuwa chama cha Ford Kenya, cha New Ford Kenya.
Newport Kenya. Naam.
New Ford Kenya ndiyo ilikuwa base ya Mheshimiwa Ken Lusaka, na ndiyo ilimfanya aka triumph, akashinda, akakuwa governor. Na pia ni chama cha Ford Kenya, cha New Ford Kenya kilimfanya akafanya namna gani, akaingia mambo ya Jubilee. So unaona, hiyo ndio ilikuwa base yake. But as we are talking now for 5 years, you don't have a party. So you are a partyless, meaning ya kwamba na Lusaka saa hii akifukuzwa Senate, haikuja ground, anakuja kwa chama gani? Because Jubilee is felt from top to down. Kuna watu ambao wa Jubilee, viongozi wa Jubilee ambao wako ground, ambao ukiangalia katika nini leadership yao wana recognize the chairman huko juu, party organ huko juu, they don't recognize Mheshimiwa Ken Lusaka. So vile umesema ya kwamba if anaweza rebrand, ku rebrand the best thing ni kwamba vile ndugu amesema, arudi atafute mwanasiasa, hata waform chama, watengeneze chama kingine, hata kama si ama wa revive the New Ford Kenya, wa revive kwanza, ndio akuje ground apate uungwaji mkono kutoka wananchi, akuja atafute MCA. Kuna watu wa run for parliamentary seat kwa hiyo chama, wengine wa run for senatorial, wengine wa run for gubernatorial, wengine wa ndio at least watu wamuone ako ground. But as we are talking right now, Yeye hata akitolewa tu hapo sasa kwa Senate Speaker, my friend ataland to ground direct. MCA atakuwa failed more than Ken Lusaka.
Mtazamaji, kumbuka ni sehemu ya tatu ya West TV Staftahi, gumzo la siku, na Bwana Elphas Mandela upande wa mwisho kabisa, ambaye ni mwana mchambuzi wa masuala ya siasa tokea Mumias, sio mwanaharakati. Ataniambia kama amejiunga na wanaharakati vile vile. Kisha katikati na Wanambisi Chrisantus ambaye vile vile ni mwanasiasa tokea Chesikaki Mlima Elgon, mwaniaji wa kiti cha wakilishi wadi katika wadi hiyo uchaguzi mkuu uliopita. Japo nilivyosema, hayo tutakuwa tunayaangazia vile vile katika kikao kingine. Leo tunamwangazia Ken Lusaka katika msururu wa kuangazia viongozi tokea eneo hili la magharibi. Tumemwangazia Musalia Mudavadi, tumemwangazia vile vile Moses Wetangula. Katika vipindi vijavyo bila shaka tutakuwa tunawaangazia magavana wanaoondoka afisini. Kuna gavana Sospeter Odeke Ojaamong Busia, kuna gavana ambaye tayari ashatangaza atawania urais, gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya wa Kakamega, na kuna gavana Patrick Khaemba kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Katika mojawapo ya vikao tutakuwa tunawaangazia kuweza kujua mustakabali wao uko vipi, wana nafasi zipi, na labda nafasi ya gavana Oparanya katika azma yake ya kuwania urais i vipi kule Kakamega. Na vile vile kuna viongozi wengine wengi, kuna waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa ambaye vile vile tutakuwa tunamzungumzia katika mojawapo ya kikao. Nilitaka sana tumwangazie katika kikao kimoja na Ken Lusaka, lakini hilo kidogo nikalitia kando. Kwa hivyo tutamwangazia katika mojawapo ya vikao. Na vile vile kuna viongozi wengine wengi tu kutoka eneo hili la magharibi ambao tutakuwa tunawazungumzia katika vikao hivi. Naam, mabingwa, labda tutatoka katika kaunti ya Bungoma kidogo, twende moja kwa moja katika bunge la Seneti. Ken Lusaka, spika wa bunge la Seneti, awali amekuwepo Ekwee Ethuro ambaye aliweza kutolewa kutokana na labda masuala ya kisiasa kidogo. Utendakazi wa Ken Lusaka katika bunge la Seneti umekuwa vipi? Na kama umekuwa bora, nikianza naye Bwana Mandela, unahisi kwamba labda unaweza ukampatia favor miongoni mwa maseneta? Baadhi ya maseneta wana ushawishi mkubwa. Moses Wetangula ni kinara wa chama, James Orengo kwa mfano ni seneta mwenye usemi mkubwa. Kuna Mutula Kilonzo Junior kwa mfano, kuna Amos Wako, kuna maseneta ambao bila shaka wana nafasi zao na wana usemi katika maeneo yao. Nimetaja tu wachache ambao labda wamekuja akilini. Hapo vipi?
Utendakazi wa Lusaka kama spika, nataka niseme kwamba sina tashwishi nao. Kama kazi yake kama spika, naweza sema ametekeleza juu ya wastani. Yeah. Ukizingatia pia mara tu baada ya kuteuliwa kama spika, aliweka tofauti zake kando pamoja na Moses Wetangula. Na mimi kwangu hiyo ilikuwa ni nia nzuri ya kuhakikisha kwamba ule utendakazi wake katika seneti hauathiriwi na tofauti zake pengine alizokuwa nazo hapo awali za kisiasa. Kwa hivyo mimi nataka nimpe kongole kwa hilo. Naam.
Naam?
Ya Mheshimiwa Ken Lusaka, naamini wakati wa kisiasa tulikuwa na uhasama ule mkubwa sana baina yake na party leader of Ford Kenya ambaye ni kiongozi wangu Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Lakini wakati nimesema hapo awali, Lusaka sio mwanasiasa. Lusaka ni administrator, ni mtawala. Na wakati alipopewa nafasi ya kuwa speaker wa Senate, yeye aliweka kando masuala ya kisiasa. Na kuna wakati ambapo alitetea Mheshimiwa Moses Masika Wetangula wakati alikuwa anataka kupanduliwa. Unakumbuka aling'ang'ana, alitumia mbinu zote ili akisha amuokoe asibanduliwe katika minority leadership. Kwa nini? Kwa sababu anajua ni mtu anatoka nyumbani. So huyo ni administrator. Kwa hivyo mimi nampa mkono kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Jambo la pili, Mheshimiwa Ken Lusaka ameunganisha Senate. Senate wakati ukiangalia wakati wa Ekwee Ethuro, the former Mheshimiwa Speaker, na wakati wa Ken Lusaka, Mheshimiwa Ken Lusaka amefanya a lot. Ameunganisha Senate, akatoa ule uwiano, na hata unaangalia kwamba hatuna vita sana kati ya Senate na National Assembly kwa sababu wamepata administrator. Unajua is a good linkage, administrator is a good linkage between the two houses. Na hiyo imefanya at least ukiangalia Senate inaendelea vizuri na inaungwa mkono. Ameunganisha Senate na National Assembly, Senate and Executive. So yeye kufanya hiyo kazi amebobea na anaifanya kulingana na Anaelewa, na hiyo nampatia kongole. Hata mimi naomba angekuwa mzuri angebaki hapo, afanye support wengine wapita, alafu arudi hapo, atadeliver vizuri sana.
Naam.
Naam.
Na pengine ulikuwa umeuliza pengine kama amepata kibali kwa hao maseneta wengine watajika.
Akina Kipchumba Murkomen, naam.
Naam. Huenda anaweza kuwa amepata kibali, lakini kibali hicho sio cha kisiasa. Maanake utakumbuka kwamba wakati wa siasa unapofika, kila mmoja huwa anakimbilia nyumbani. Kwa hivyo kibali ndio anaweza kuwa amepata kwa sababu ya utendakazi wake katika seneti, lakini sio kibali cha kisiasa. Naam.
Naam, kiti cha ugavana mwaka 2022 tutarajie kumwona Ken Lusaka. Nianze na Bwana Wanambisi, baada ya chambua chambua hizi zote, mwisho wa siku tumtarajie kumwona Ken Lusaka akirejea kuwania kiti hicho. Awali mlizungumzia swala la labda huenda kiti hiki cha uspika wa seneti akimpatia nafasi sana kama angekuwa CEO wa kaunti. Bwana Wanambisi.
Yeah, Mheshimiwa Ken Lusaka 2022 kuja kwa ground for kutafuta kiti ya ugavana, unajua atakuwa anajua kisiasa, politically atakuwa amekuwa done, because sincerely speaking, kuja kwa ground ya Bungoma na wamekukataa na urudi tena hapo wakukubali, you will use a lot of resources, number one, and you need a lot of mechanism, yani you will work tirelessly. So unanipata? Na mwenye yako pia unajua ni governor, na mwenye yako Wangamati, uzuri Wangamati mambo mawili, is an administrator and also is a politician. Aye, na sio mtu ambao unaweza sema ya kwamba unaweza kuja tu asubuhi useme kwamba mimi nataka nimerudi. Because kama ulikuwa governor na yeye hakuwa mwanasiasa, hakuwa hata MCA, hakuwa mbunge, hakuwa senator, hakuwa anywhere, na akakuja akakutoa. Just imagine huyo mtu mwenye ametoka tu from nowhere na akakuja akakutoa kama governor, na sasa hiyo yeye mwenyewe ndio governor, kwa sababu alikuwa na structure, kwa sababu alikuwa administrator, kwa sababu alikuwa politician na alikuwa na resources zake personal. Sasa hii ako na mechanism ya county na ako na structure yake. So unaona ya kwamba na utendakazi wake akifanya vizuri, mimi nataka tu wengine Mheshimiwa Wangamati akifanya utendakazi wake vizuri kulingana na blueprint yenye ako nayo, na ikuwe felt kwa wananchi, kwa grassroots, iende mpaka kwa hiyo level, it will be very hard. Mheshimiwa Lusaka atapata kazi ngumu, na akipata hiyo kiti tena, ndugu yangu, hata hiyo ya useneta ya speaker hatapata, na atabaki bila.
Lakini labda hauoni kwamba hilo litategemea na Wangamati wakati huo watakuwa wapi kiutendakazi?
Ndio nimesema utendakazi wa Mheshimiwa Wycliffe Wangamati, yaani kama atafuatilia ile blueprint yake yenye alikuwa nayo na ikapeleka kwa wananchi wakaifeel na wakasema kwamba the right person, kama ataifuatilia vizuri na aitimize kulingana vile ameanza. Unajua amekuwa anasema mambo ya kusema pengine barabara ikuwe dual kutoka Musikoma mpaka Kanduyi, ile stadium ambayo anataka kujenga hapa ambayo ameshapeana nafikiri tender already, na barabara wanalima na maji na kazi apeane na serikali yake, kwa sababu anaendelea kuimalizia kuiweka structure yake ya leadership ya Bungoma. Akiweka na ifanye kazi vile blueprint yake inasema, ndugu yangu, it will be very hard.
Mwisho, your prediction, tutamuona gavana akiwania ugavana, speaker wa seneti akiwania ugavana, ama huoni kama atakuja kuwania?
Mimi sioni kwa sababu my projection ya watu ambao kwa karibu na yeye wanamuona ni second in command.
Naam, Bwana Mandela, swala lilo hilo zima, tutarajie kumuona akiwania kiti cha na labda iwapo atawania ana nafasi yoyote 2022?
Naam. Kwa sasa mimi naweza sema kwamba Gavana Lusaka atawania kiti cha ugavana.
Speaker, naam. Aha.
Samahani, spika atawania. Kwa sababu kama angekuwa hana nia ya kuwania, hatungeuona mkono wake pengine katika viongozi wa Bungoma County. Japokuwa zilikuwa ni allegations, lakini nataka niseme palipo na moshi lazima pana moto. Naam. Na ndugu yangu amezungumzia hapa kuhusiana na incumbency ya kwamba pengine itakuwa ni advantage kwa Wangamati. Lakini nataka niseme inaweza kuwa ni advantage na pia ni disadvantage kwa sababu human needs are always insatiable. Huwezi ukamtosheleza mwananchi, na kuna yale matarajio ambayo wananchi walikuwa nayo wakimpigia kura. Kwa hivyo asipofikishia hayo matarajio, basi kutakuwa na shida. Na pia Lusaka, nataka niseme kuna hizo party politics. Inalingana pia akitaka ugavana atakuja na chama gani. Kwa sababu nimemwona pia Mheshimiwa Waluke pia ni kama anataka ugavana na wako katika chama kimoja cha Jubilee. Lakini nataka niseme Lusaka atarudi tena.
Kwa hivyo tumtarajie Lusaka katika
Tumtarajie tena katika debe. Huwezi ukampuuzilia. Naam.
Naam, tukihitimisha mazungumzo haya, Options kwenda mbele kwake Ken Lusaka bila shaka ziko wazi, kuja kuwania kiti cha ugavana Bungoma, kutegemea apate tena nafasi ya kuwa spika wa seneti au waweze kupata nafasi labda ya kuweza kuchaguliwa kuwa running mate iwapo hilo litatokea.
Naam.
Kuna hata option ya kuwania urais, bila shaka hiyo vile vile ni option ipo.
Ya hafifu.
Na kuna option ya kustaafu kwamba masuala ya siasa nimeachana nayo na labda ategemee labda uteuzi, ubalozi, huwa tunaona siku hizi pana nafasi hizo.
Kwa vileja. Yeah.
Options hizi, option ipi ambayo it's safe kwa Ken Lusaka tukimaliza?
Yeah. Ya Mheshimiwa Ken Lusaka, niko na option several kwake. Ya ndugu yangu vile amesema Mandela, siitilii mkazo kwa sababu itamuumiza. Unajua ataumia mara pili na hapana ya kurudi kuwa gavana.
Ipi hiyo ya kubuni chama cha kisiasa?
Itamuumiza mawazo sana na itamuua kisiasa. Number 2, ako na option ya kuwa second in command.
Japo hiyo ni option ya kutegemea kwingine, yeye hana, hawezi akasema, hawezi akajileta.
Hana yake.
Hawezi kajileta mwenyewe.
Ni lazima apewe mkono.
Aha.
No.
Unajua kuwa second in command lazima apewe mkono because mwenyewe hata sema nataka, lazima apewe mkono.
Aha. Naam.
Haya, hiyo ni option ya pili. Option ya tatu ya kuwa rais, ndugu yangu, ni ndoto kwanza for now. Option nyingine, a support serikali ambayo atakuwa ako very sure itapita na aendelee ku maintain senator speaker. Na option nyingine, kama hata maintain hii akuje zingine na zimuumize, akuwe na good rapport na the coming government, apewe maybe appointment, political appointees.
Ipi ambayo ni safe kwake?
Mimi naona yenye iko safe ya acheze asupport mtu a maintain hiyo senate speaker.
Senate Speaker. Naam.
Umesema kwamba Lusaka ana options nyingi, lakini mimi nataka nimpee option moja peke yake. Arudi awe awanie kiti cha ugavana. Kwa sababu Kenya saizi siasa ambazo zinaendelea ni zile za clientelism and patronage, ya kwamba yule ambaye amekusapoti pale mbele ndiye utamsaidia. Hii nafasi hatapoteza na wala hawezi akapoteza katika hii nafasi, kwa sababu akiwania kisha ashindwe, bado serikali ambayo atakuwa ameiunga mkono inaweza ikamkumbuka jinsi ilivyomkumbuka. Akiwania na ashinde, basi tena ni bora kwake. Naam.
Kwa hivyo wewe ungependekeza kwamba atafakarie kuja kuwania.
Lakini aje tutaona amekusanya kura ngapi, na hiyo ndio itampatia pengine kuteuliwa kule mbeleni. Naam.
Asante Bwana Elphas Mandela, bila shaka mchambuzi wa masuala ya siasa tokea Mumias.
Naam.
Asante kwa muda wako katika kipindi hiki.
Nashukuru.
Asante Bwana Wanambisi. Sijui kama pana lolote la ziada, Bwana Mandela?
Yeah, thank you.
Lazima siwezi kosa la ziada.
Naam.
Mie nataka nafurahia sana kaunti yangu ya Kakamega, tuko saizi na gavana mchapakazi Wycliffe Oparanya. Lakini yule ambaye anataka kumrithi baada yake naye tena ni kituko.
Naam.
Kwa hivyo wananchi wa Kakamega County lazima tuchukue hatima yetu katika mikono yetu wenyewe. Kisha salamu zangu kwa wananchi wa Mumias Central Ward. Mie ni Klaus Elphas Mandela na mie sipangi kuwania kiti cha MCA. Mie tu nachambua masuala ya kisiasa, lakini kama kuna tatizo katika ground lazima nili identify.
Aha, aha.
Asante.
Asante, nafurahi kwamba wakati umeanza kutaja wadi nikaingiza baridi kwamba labda unataka kuanza kampeni.
Hapana.
Sasa asante.
Yeah.
Bwana Wanambisi?
Langu ni kwanza kabisa kushukuru wakazi wote wa Cheseki Ward, maana walinipigia kura nikakuwa namba 2 na sijawahi kusimama kura, ilikuwa my first time. Nikakuwa na nikaleta baridi hata kwa incumbent, na ninaamini bado wananipenda, nakuwa naona kuona katika hafla mbalimbali, na mimi nataka tunaomba ni kwamba waendelee kunipatia mkono, wanipatie support wale ambao wamesimama na mimi bado nawaheshimu. Naamini ya kwamba napoendelea mbele, langu ni kuwatetea kisiasa na ni wa promise ya kwamba kando na kuanguka kura haimaanishi kwamba mimi ni mtetezi. Nataka nitawatetea kisiasa katika masuala ya ugavi wa rasilimali katika eneo la Cheseki, hata kutoka katika county government ya Bungoma. Na sasa hivi kwa sababu niko na Mheshimiwa Wycliffe Wafula Wangamati ambaye ni rafiki yangu na ni mchapakazi. Naomba tu ya kwamba wakazi wote wa Bungoma, we have gotten the best governor ambaye ako na the best blueprint, and let us give him support for this coming 5 years. We are very sure he's going to deliver. Tutamuadvise, tutasimama, tutamsupport ili kikamu 2022 tunamchapia tena ingine 5 fresh anagonga 10 2017, 2027. Mungu akijalia ni mwanasiasa tunamwangalia mbele sasa, lakini for now tumpatie mkono kaunti ya Bungoma iende mbele.
Aha.
Otherwise, asante.
Hizi zako ni PR hizi.
Mtazamaji, shukran kwa nami tokea mwanzo hadi sasa. Asante Bwana Chrisantus Wanambisi, rafiki yangu tokea Chesikaki, na vile vile bila shaka mwanasiasa.
Thank you ndugu.
Asante Bwana Elphas Mandela ambaye vile vile ni mchambuzi wa masuala ya siasa.
Naam.
Mimi ni Dalmus Sakali, la ziada sinalo. Usikose kuwa nasi Jumatatu ijayo tukiangazia, huenda tusimwangazie mwanasiasa mwingine. Kwa kawaida tunaruka Jumatatu moja tunaangazia yaliyojiri labda kwa takriban majuma mawili yaliyopita. Huenda tukaangazia vile vile mwanasiasa ama wanasiasa wengine katika kipindi kijacho baada ya hiki cha kesho. Kesho Jumanne bila shaka ni masuala ya jinsia, utamaduni, wanawake na masuala sawia. Atakuwa hapa Mike Kaguongo pamoja na Eric Lumbasi kufanikisha sehemu hizo zote. Atakuwepo vile vile Edwin Sasaka katika sehemu ya uchambuzi wa habari mbalimbali za mitandao. Fanya miadi nasi kila siku saa 1 asubuhi taarifa za West TV Staftahi, saa 7 mchana taarifa za West TV mchana, saa 2 usiku taarifa za West TV jioni, wakiwajibika Mishiziro, Millicent Kubai, Eric Lumbasi pamoja nami Dalmus Sakali. Asante Kelvin Kibet, kazi maridhawa, uelekezi upande ule wa pili umefanikishwa nawe, na kutakia wakati mwema na utazamaji wa vipindi vyetu mbalimbali vilivyosalia. Kwaheri.
Asante. Yes.